Vipi kaka?
Poa poa.
Uko vizuri?
Nipo vizuri, nashukuru Mungu.
Hatimaye umekuja kutazama mchezo wa Singida Black Stars dhidi ya Rayon Sports. Niambie kile ambacho umekitazama kwenye mchezo huu.
Kwanza naweza sema kama hizi no timu naweza sema ni timu mbili nishawahi kuchezea, Singida Black Star alafu na Rayon Sport. So kitu nimeona ni mchezo ulikuwa mzuri, kuona kama wageni wamepata ushindi. Ni machi ilikuwa ngumu, ni juu walitumia mbinu zao kupata ushindi. Walikuwa machi nzuri.
Kwa namna ambavyo umemtazama Singida Black Stars kwenye mchezo wa marudiano, naweza kumtoa ama kumdhibiti Rayon Sports?
Kila kitu kinawezekana kwa sababu kama Singida wamekuja wakachukua pointi 3, vile vile nao wakijiandaa na kuna uwezekano wa kupata ushindi kule, lakini mara nyingi michuano kama hii ya kutoana lazima uchukue ushindi mechi ya kwanza. Lazima ukiwa nyumbani lazima uchukue ushindi. Usipofanya hivyo inakuwa ngumu sana kwako kwenda ugenini, alafu hutafikia kama na sisi tulipata ushindi. Kwa hiyo inawezekana, lazima utumie nguvu zaidi kama vile Singida amefanya.
Meddie Kagere, umecheza Singida Big Stars, lakini tumeitazama Singida Black Stars ambayo ndani yake ina Khalid Aucho, ndani yake na Clatous Chota Chama. Singida hii unaiona wapi kwenye michuano hii?
Wana bahati kwa sababu wana wachezaji wenye uzoefu, wenye washacheza mashindano Yanga, Simba. Unaona tu kama sasa hivi Chama ndo wale wachezaji wenye wako na mabao mengi kwenye Champions League. So ni uzoefu mzuri, ni kama wachezaji wana experience. So kwa hiyo inasaidia Singida sana kuona kama timu inaweza ikafanikiwa hata kuingia kwenye group stage.
Umewahi kucheza klabu ya Simba, kwa usajili ambao wameufanya Simba ndani ya kikosi chake. Meddie Kagere, tumemwona Simba akicheza na Yanga, ameshindwa kujitetea mara 6 mfululizo. Pengine unadhani Simba inakwama wapi kuweza kupindua meza kibabe mbele ya Young Africans?
Hiyo ni kusema kama kila kitu kina muda. Kuna wakati nilikuwa Simba, nadhani kila muda, kila msimu tulikuwa tunachukua ubingwa ngao ya jamii, tunachukua ubingwa wa ligi. Sasa kila kitu kinaweza, kuna wakati unajikuta huko chini na kuna wakati unajikuta upo juu. So nadhani kuna muda itafika nao waanze kurudia kwenye mfumo wao vile walikuwa wanachukua ubingwa.
Lakini ukitazama kikosi cha Simba, kuna imani pengine unaiona kwamba siku moja Simba pengine anaweza ama msimu huu akalitetea taji la NBC?
Simba kama Simba, mimi siwezi kuambia kama hivi ni naangalia sana wachezaji wao, timu yao, kama na leo wamecheza, lakini sijaangalia mchezo. Nimekuja kuangalia Singida, mechi ya Singida na Rayon Sport.
Wameshinda goli moja la Mpanzu.
Sasa kwa hiyo sijue vile wapo kwa sababu ndo ligi inakaribia kuanza, ndo wanaanza hiyo mitoano ya Champions League, Confederation. So ni ngumu sasa hivi kujua nani atachukua ubingwa. So mara vile timu inaendelea, kuna wale watazoeana, kuna wale wataanza kuzoeana, itajikuta kama timu inakuwa vizuri ndio utajua sasa vile ligi inaanza, umeanzaje, ndio itaonyesha kama una uwezo wa kuchukua ubingwa.
Nani unamuona yuko vizuri sana pale Simba?
Yaani ndo nimesema.
Mchezaji upi?
Mimi siwezi sema kama mchezaji fulani kwa sababu sasa hivi walikuwa wanaandaa michuano ya walikuwa off season, yani walikuwa na vitu vingi.
Michuano ya Champions League.
Sasa na mimi nilikuwa na maisha yangu. Ningekuwa kwenye Simba hapa inakuwa rahisi kwa sababu nimezoeana na tungekuwa tunacheza, tunafanya mazoezi hivi ingekuwa rahisi. Lakini kwa sasa hivi inakuwa ngumu sana kwa sababu mi sijawaangalia wanafanya mazoezi au sijafanya nao mazoezi, sijacheza, hata sijaangalia mechi zao nyingi. So inakuwa ngumu zaidi kuamua. So.
Meddie, ni kama tangu umeondoka Simba wamekosa mrithi kwenye nafasi yako. Nadhani tatizo ni nini? Scouting au washambuliaji ni changamoto siku hizi?
Siwezi ama nikwambiaje, lakini kuna yani nikwambia ukitafuta Meddie Kagere utakuta ni mmoja tu. Ukitafuta Emmanuel Okwi utakuta ni mmoja tu. So kuna generation, wanasema tu kuna generation fulani ilikuwa na washambuliaji walikuwa wanafanya yote. Ukitafuta John Bocco utampata tena. Lazima upate mchezaji mwingine mwenye atajaribu kuwa kama Bocco. Unaona? Ni kama vile wa Cristiano Messi, hiyo generation ya Cristiano na Messi imepotea. Sasa hivi unakuta bado wanawasema ndo tena umri umeenda, lakini kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana generation yake. Na vile tunavyoendelea kucheza kila mwaka kwa mwaka, uchezaji wa mpira unabadilika na kuna rules zingine zinaingia, so kuna vitu vingi vinabadilika.
Sasa inaweza ikatokea najikuta kuna mshambuliaji mwingine wataonekana, itakuja mwingine atakaye nizidi hata venye nifanya Simba, itakuja mwingine mwenye atafanya hata mara mbili zaidi, lakini kila kitu kina muda.
Sawa sawa. Meddie Kagere, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.